Yani baba, nimetoka gerezani, nitakuwa kiongozi wa ovyo nikikwambia gerezani ni pazuri. Gerezani ni sehemu mbaya, ni sehemu watu wasifanye makosa wakaenda gerezani. That is the point.
Wewe si msanii ambaye leo una perform kwenye Fiesta, lakini upo hapa. Kwa nini pengine Baba Levo uwepo wake uko namna gani?
Mimi bana nafanya interview na hela zako kaka. Umeona njia pekee ya kurudi gerezani ni pamoja na huyo mpumbavu. Mwe huyo. Umeona bana? Nimekuja Fiesta kwa sababu moja. Sawa. Mimi Clouds ni wadau wangu. Clouds wamenisaidia mimi nimekuwa diwani. Walitangaza mikutano yangu. Walinisapoti kwa kila aina niliyokuwa nataka. Kwa hiyo Clouds wakiona kitu chao wakinihitaji ndafika. Lazima nifike 100%. Haijalishi kama nina ngoma mpya, sina ngoma mpya, kwa sababu kuitwa kwenye Fiesta, Fiesta ni mtihani. Watu waliofaulu mtihani ndio wanakuja kuperform Fiesta. Wasanii waliofanya vizuri mwaka mzima wanapata nafasi ya kuja kuperform Fiesta. Mimi nimefanya vizuri gani? Nimefanya vya hovyo mwaka mzima, lakini nakuja kwa sababu Clouds ni wadau wangu. Mimi hata Clouds asingeniita ningekuja. Wasingeniita Clouds, angeniita Shilole, angeniita Chege, angeniita Juma Nature, angeniita Professor J. Lazima nikosa, mimi ni mtu wa watu, brother. Mimi ni mtu wa watu, mimi ni kiongozi wa watu, naongoza watu.
Wakati upo gerezani kuna washikaji ambao walikuwa ni washikaji zako wakati uko uraiani. Ulipoenda gerezani kuna washikaji ambao kama hawakutokea hivi gerezani, si ndio marafiki zako?
Yeah.
Lakini sasa hivi umerudi uraiani, vipi ushikaji wako na wale?
Kigoma ni mbali sana. Kigoma ni mbali sana, huwezi kumlaumu msanii kwa sababu hakuja Kigoma. Kigoma ni sehemu mbali sana. Watu kufika kule unajua ni gharama na kila kitu. Maisha ni magumu, watu hawana hela na kila kitu. Kwa hiyo na sio kila aliyekuja gerezani alikuwa ni mwema kwangu. Kuna mtu alikuja kuniangalia Baba Levo amekonda au hajakonda, au sio bana? Kwa hiyo still kwa mimi mtu ambaye hakuja gerezani kama ananipenda ananipenda tu. Sio kila aliyekuja gerezani alikuwa ananipenda. Kuna watu walikuja kwa sababu ya unafiki, lakini kuna watu walikuja gerezani wananipenda. Wananchi walichangishana hela kuniletea gerezani kwa sababu ya mapenzi, wananipenda.
Baba Levo ni msanii lakini sasa hivi imeongezeka cheo pia ni diwani. Huwa una maintain vipi time yako? Yaani tunakutofautisha vipi huyu Baba Levo msanii na huyu Baba Levo diwani? Huwa unajitofautisha vipi?
Utamtofautisha Baba Levo na msanii na Baba Levo diwani kwa sababu diwani anajenga barabara, msanii anaimba. Kwa hiyo nikipiga mangoma huyu ni msanii. Nikijenga barabara, kwa mfano kwangu nimejenga barabara 8 tangu nimekuwa diwani. Nimefufua zahanati ilikuwa imekufa. Huyo ni diwani, sio msanii. Umeelewa vizuri? Nimejenga soko la jioni. Wakina mama wa soko la jioni wamechangishana fedha, wameleta gerezani. Mpaka nikamwambia jamani, gerezani hawahitaji hela, siwezi kutumia hela gerezani. Hiyo ni diwani. Lakini sasa hivi naachia nyimbo 3 za kwangu kama msanii, pamoja na nyimbo moja ya msanii wangu huyo hapa anaitwa Snopa. Au sio bwana Big Daddy? Huyu ni msanii mkubwa. Mimi najua juhudi zake. Au sio bwana? Inaitwa Kabugubugu. Still najua atatoka. Atatoka. Namsaidia kama msanii, lakini namsaidia kama diwani kwa sababu anatoka kwenye kata yangu Mwanga Kaskazini.
Kuna nyimbo ambazo umekuwa ukiwataja wasanii kwa majina ukiwachana akiwa mwenyewe wa Mitego. Pengine tutegemee nyimbo za namna ile tena kuendelea kuwadisi wasanii wengine kwenye nyimbo zako.
Unajua sikia nikwambie, mimi sijawahi kufanya nyimbo ya kumdisi mtu. Huyu mimi ni mtu naongea ukweli. Au sio bwana? Na nafanya nyimbo, mimi napenda kufanya nyimbo za kufurahisha. Yaani ukiangalia ngoma zangu zote mayala yala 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 namtaji nani? Kama kawa masela namtaja nani? Sitamani kurudi nyumbani naogopa vuvuzela namtaja nani? Mimi napenda kufurahi. Mimi ni mtu wa watu. Mimi napenda kucheka, napenda kufurahi na watu. Kwa manyimbo ya kudisi sina kila kitu. Ukiona mtu namtaja sehemu ujue kuna sehemu amenikosea. That is the point.
Na Baba Levo huyu huyu sasa hivi amekuwa ni mtu fulani kama comedy sana kwenye nani. Tutegemee pengine tutakuona pia kwenye uigizaji hususan kwenye comedy na
Nataka nahitaji na ni kweli nahitaji kufanya live show ya comedy kwa sababu mimi naweza kuchekesha kuliko mchekeshaji yoyote hapa Tanzania. Hamna mchekeshaji ananiweza. I know. I know. Kwa hiyo nahitaji kufanya, nipewe jukwaa nichekeshe watu. Napenda. Mnaelewa vizuri. Japokuwa nilikuwa nafanya baadaye ikaonekana itaingiliana na udiwani. Kuna muda utakuwa unaongea vitu serious watu wanacheka. Lakini nimegundua Nyerere alikuwa anachekesha, lakini alikuwa ni kiongozi wetu na ni baba yetu wa taifa. Lakini Nyerere alikuwa hotuba zake unacheka mwanzo mwisho. Anapiga misumari watu wanacheka. Kwa hiyo naweza kuwa kupiga pigo za kinyerere fulani hivi.
Na swaiba wako Peter Msechu ni kati ya watu ambao mnapenda kutaniana sana. Una nipi la kumwambia Peter Msechu?
Peter Msechu ni rafiki yangu. Peter Msechu hawezi kunitania mimi nikachukia. Au sio bana, hawezi. Kwa sababu still sisi uchekeshaji wetu au utani wetu ushafika level ya juu sana. Kwa hiyo ni mwanangu. Mimi sina chuki naye, ni ndugu yangu, rafiki yangu, tunapendana, tuna share idea kwenye familia na kila kitu. Kwa hiyo ni mwanangu. Lakini namdai. Kwa hiyo uwana hauwezi kufuta deni, inabidi alipe deni. Vinginevyo deni lake nimeshaliandika mpaka kwenye ulisi. Wanangu watamdai maisha yake yote. Nakwambia ukweli.
Leo ni mkesha wa uhuru, sio? Pamepigwa fataki hapa kuashiria leo ni sikukuu ya uhuru, sio? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia hili. Una lipi la kuzungumzia siku ya leo?
Uhuru ni moja kati ya vitu vimesababisha matamasha kama Fiesta yapo hapa. Kusingekuwa na uhuru, ungeona hapa, angejilipua mtu hapa, watu wakafa. Lakini kwa sababu kuna uhuru, tuna amani, tuna enjoy, ndio maana tuko hapa. Kwa tunamshukuru Baba wa Taifa, tunashukuru na watu wote waliopigania uhuru wetu. Mpaka sasa hivi tuko hapa, tuna amani, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. All in all ni kwamba najua kuna baadhi ya vitu vinafanya mambo mengine yasiwe yako huru, lakini ni system tu, na system huwa ina mwisho wake. System huwa inabadilika. Zamani ulikuwa ukihojiwa unahojiwa na maiki ya kamba, sasa hivi tuna maiki hizi hazina kamba, hazina nini. Kwa system ya maiki ya kamba itaisha, system nyingine itakuja.
Okay. Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakutizama.
Nashukuru Mungu nimetoka gerezani, niko salama, nina afya. Au sio bana? Wananchi wangu wananipenda, wananiheshimu, waliandamana, walichangishana hela kuleta gerezani. Naheshimu na ninaheshimu watu wote ambao wananipenda pia. Asiyenipenda sina uwezo wa kumlazimisha aendelee na maisha yake.
Lakini cha mwisho, dada yako Shilole, rafiki yako, swaiba wako, tumeona pia amekulipia tiketi ya ndege kutoka Kigoma mpaka hapa, lakini pia si hapo tu, ameendelea kusupport mambo mengi sana. Unamzungumziaje Shilole?
Shilole ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni damu yangu mimi. Au sio? Mimi najua mapungufu ya Shilole. Au sio bana? Lakini still Shilole ni damu yangu mimi. Amekuwa anasimama na mimi wakati wote. Sio hii kulipa tiketi ya ndege. Kuna muda yeye hana hela ya kuemea naweka, kuna muda mimi sina hela ya kuemea naweka. Sasa hivi yeye ni tajiri, amepata walau angalau tunasema inshallah natakiwa tule hela zake kwa sababu tulimsaidia wakati wa shida.
Thanks for time, bro.
Hamna shida. Poa.